National Assembly for the constituency is Ngahu Titus Nyingi.
Chama cha TNA kiliwika Kangema na Kajiado Kaskazini hiyo jana, huku kwa mara ya kwanza Titus Ngahu na Moses Ole Sakuda wakiwa wabunge wa kwanza wa chama hicho. Maeneo ambayo siku zote yanasemekana kuwa ngome ya chama cha PNU na yalikuwa yanawakilishwa bungeni na marehemu John Michuki na marehemu Profesa George Saitoti. Je, chama cha TNA kina meza kile cha PNU?
Asante yako mami. Asante.
Kwa hivyo Wakikuyu walienda kwa PNU kama kabila moja. Sasa hiyo PNU imetolewa, wameweka lebo ingine, wamejiita TNA. Ni kama watu wa jamii ya Jaluo ambao wanasema ni ODM leo, juzi walikuwa NDP. Haiwezi kusema ya kwamba NDP imeshindwa na ODM. Ni kama kusema umejishinda wewe mwenyewe. Kwa hivyo PNA, TNA na PNU ni chama moja, niuliza.
Chama cha ODM kwa upande wake kilionekana kuwa na nguvu katika eneo la mkoa wa Nyanza. Vyama hivi viwili vikionekana kuwa ndivyo vilivyo kifua mbele kwenye siasa za nchi kwa sasa, jinsi Waziri Mkuu Raila Odinga amekuwa akibashiri.
Mwaka 2007 ikawa ni ODM na PNU, sio? Farasi walikuwa ngapi? Hata hii ambayo inakuja itakuwa ni mbio ya farasi ngapi?
Ni mapema sana kuzungumza mambo ya farasi kama itakuwa ni Uhuru au Raila, ukiniuliza. Nasema hivi kwa sababu Kibaki hajatuambia hasa kinaganaga nafasi ya yule mtu ambaye atampatia support itakuwa ni nani. Isipokuwa tumeelewa hivi kijuujuu anampatia Mudavadi hiyo support. Na yule mtu ambaye Kibaki atampatia support na akimpatia support kwa nyuma vile ambavyo anafanya siasa zake, huyo mtu atakuwa ni farasi pia pale.
Jambo lingine ambalo linashangaza wengi ni kubwagwa kwa naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi katika ngome yake ya magharibi, pale mgombeaji wa udiwani kwa chama cha UDF Walter Andati aliposhindwa na mgombeaji wa ODM katika eneo la Bukura. Isitoshe, kushindwa kwa mgombeaji wa URP katika Market Ward huko Eldoret na mgombeaji wa TNA pia lilikuwa jambo la kupigiwa salale. Je, Ruto na Mudavadi wamekosa makeki ya kisiasa?
Kwa hii uchaguzi Ruto na Mudavadi hawakujitokeza, hawakujitokelezea vizuri na ile na kwa Kiingereza tunasema umf, na kuenda kufanya campaign kabisa.
Kwa sasa vyama vya TNA na ODM vitazidi kusakata rumba la ushindi, lakini kibarua kigumu kinavisubiri huku nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.